Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba wetu, kwa vile watoto wa umeweka huko kwa kitendo tunasema. Mwana wa Mungu, tunapoanza kutembea kwenda katika ibada Yesu. Nyang'anya hao watoto nguvu, tunakataa katika jina la Yesu Kristo akapata kushinda. Nikimaliza
Pia mimi nafaa nikuwe nayo. Ushere, malaika. Mwami Kapunja, nimsikie Mwami Kapunja.
Endelea, ewe Bwana unipa.
Uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana,
Sasa naenda
nikae. Ewe Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana, unipandishe. Hamjambo mkutano? Bwana Mungu asifiwe. Tufungue mkutano. Baba, kupitia kwa jina la Yesu mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza. Baba, tuko kwa boma ya yule mwenda zake, tunataka kuanza ibada. Baba, tunakuomba tu kibali ukuje ukalie hii mkutano. Baba, tunasema tu na asante. Sisi hatutaki maneno mengi, lakini ututumie tu Roho Mtakatifu atusaidie.
Baba, tunakataa mwovu shetani ambaye anaweza kuja kwa hizi madhabahu aharibu mkutano hii. Tunamkataa katika jina la Yesu Kristo apate kushindwa. Baba, tunaanza nawe na tumalize nawe, na ni kwa Yesu Kristo naomba hata na kuamini. Tukisimama hivyo, tutaimba wimbo GTN namba 16, 16 GTN.
Namba 16 GTN. Ambiko Nyasaye, khane khumwitsominye, khwimbe lwimbo lwobuyanzi, khwimbe lwimbo lwobuyanzi, ambiko musale, ambiko musale.
Hello.
Khutsitsa khuSioni, mulitala lilayi Sioni. Khutsitsanga khuSioni, mulitala lia Nyasaye. Yabo babe bakamanyi Nyasaye, nabutswa bana bomwami, nabutswa bana bomwami, babe nobuyanzi, babe nobuyanzi. Khutsitsa khuSioni, mulitala lilayi Sioni. Khutsitsanga khuSioni, mulitala lia Nyasaye. Idala lia Sioni yamanga bunulu, nikhushili khudukhayo, nikhushili khudukhayo, khukenda khuinzira ya lungani dhahabu. Khutsitsa khuSioni, mulitala lilayi Sioni. Khutsitsanga khuSioni, mulitala lia Nyasaye. Lwimbo lwetu, malaika kalelwa. Khutsitsanga Imanueli, khutsitsanga Imanueli.
Kosa. Sana.
Khutsitsa khuSioni, mulitala lilayi Sioni. Khutsitsanga khuSioni, mulitala lia Nyasaye.
Hakuna kitu.
194. Tsinyimbo tsia Nyasaye. Yesu wobulayi bwosi, nzitsominyanga ibe. Mushibi shanje shiosi ta, Nyasaye nzitsulitsa. Wasalira moyo
Weka hivi.
Nyasaye
Hii ni vertical. Hii itamaliza.
Khandi bulwale butsa,
Si ni white, unaweza weka red. Ukiweka hivi inaweza change. Weka okay tuone.
Khandi unanganga, bukula nzitse mwikulu, Nyasaye nzitsulitsa.
Sema blue.
182 Injili.
Weka blue, weka color.
182 Injili.
Utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kiumbe kipya naona damu ina nguvu. Imeharibu uovu uliodhulumu. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Naondoka kutembea nuruni mwa mbingu. Na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Asante, nimekuombea wimbo.
Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Tuombe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba wetu, tunasema ni asante kwa nyimbo ambazo tumeweza kuimba. Baba, tutaendelea kuimba na tutaendelea hata kupata Injili. Baba, vipindi vyote viko mikononi mwako, kile kinafuata kiko mikononi mwako, na ni kwa Yesu naomba nikiamini. Amen.
Asante. Tunakaribisha mzee wa ukoo kuona anakubali tuwe hapa or anataka kutufukuza. Mzee wa ukoo. Sakhulu Lubamba.
Nabasiomi bosi, mirembe bosi, mirembe cha Malika. Asante Nyasaye ukhuyanzire iwe ninze khwitsa khwerekha mpendwa marehemu aliyelala. Sanditse muno nono, nabo badukhi nabali khunjira bitsanga, mbolanga karibuni, karibuni, mukhukhonye malika kumpendwa umali khukona. Family ya marehemu nende jamii kwa jumla na ukoo bali nubuyanzi lidukha lyenyu ano khukhukonya malika yaka. Lira Songole Joseph, mzee wa ukoo.
Asante mzee wa ukoo. Mimi nasema hivi, nampatia what we call polite warning. Tafadhali, ukiambiwa salamia, usalamie. Nubola ulonda hura isimu, yarula mwibafu shekenye, bifwana charo makalama, hiyo maneno wachane. Tafadhali, mkutano wa Asibeta uwe smart, uendelee vizuri mpaka dakika ya mwisho. Andiko takatifu.
Madhabahu, waombolezaji na wote ambao mmekuja kuhudhuria matanga ya Mama Asibeta, ningependa kumsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Somo letu takatifu linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ni ya 10, mstari wa 12 hadi 14. Kwa uwezo wa Bwana, ninasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 10, mstari wa 12 hadi 14. Inasema hivi: Na sasa, Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate heri. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu, na nchi na vitu vyote vilivyomo. Bwana abariki maandiko. Naomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua. Andiko takatifu liko mbele yako Jehova, ambalo litatuongoza hadi itakapofika katika tamati ya kuahirisha mkutano huu. Jehova, nakuomba ya kwamba walio njiani wanaokuja, Jehova, kuwafanya wakuwe wepesi, ili wakuje wakasikie injili ambayo itanenwa kupitia kwa andiko hili. Machache katika jina la Yesu naomba na kuamini. Barikiwa.
Asante kwa neno. Village meetings. Buchikunga wako wapi wasalimie? Buchikunga. Village meeting. Mumuyange. Village meeting.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwali nabakhwitsi hango hanu mulukhutsu nabikho bosi, ndamuchelitsa mulira Yesu. Mirembe bosi. Mirembe kimwami. Nzominya Mwami Nyasaye khuli alombi likhukhu khuluma lilila. Asibeta khwabukana naye hasa nenda. Nyasaye umubukule ambikhe alayi hehe. Lira ni Damari Aliaga, Bulayi Bushikunga. Mwami Yesu amukasi.
Mumuyange wako. Salimie village meeting. Senende. Village meeting.
Hapa mara kadhaa nikikuja kuchukua tarehe ya watoto, na hata hakuonyesha dalili ya kutuacha hivi karibuni, lakini Mungu ameweza kutenda mapenzi yake. Naombea tu familia mkaweze kufarijika katika Bwana. Kwa majina ni Rosi Agesa, nikiwa mama mlinzi wa village meeting ya Senende. Mbarikiwe sana.
Bwali bwetu bwa Friends, abiko ba Azibeta, abana ba Azibeta, nilibugana lyosi lyetu lya Senende. Mulembe mwosi, mulembe, mulembe kandi, mulembe jamaliga. O mukeletu mugosi azi. Azibeta ye yakulindanyi mukanisa yetu ya Senende hii. Kukali kijira kunyi na Bakristayo kumanywazi na kusale kuko babadedekele, lakini kusale za Nyasaye akulindi. Kula nakwele Azibeta wundi kandi na kumunyole kukyali. Brother David abe chikula muloma kale. Nyasaye akulindi kusi.
Monthly meeting Kumuyange. Monthly meeting Kumuyange.
Bosi bamutukhi mumalika ga mama Ezibeta. Khusherizane Mwami. Mirembe bosi. Mirembe cha malika. Mwami Yesu yitsominye. Muchi pole, watoto pole. Ezibeta, nilimjua kama ako mdhaifu, lakini nimemjua. Kwa hivyo sitawachosha kwa ajili ya hayo. Mbarikiwe wote. Kwa majina ni Mary Shimnaka, USFW Muyange Monthly.
Wali wetu wa Friends, abakhabiri bosi, nabiko, nabatende. Mirembe bosi. Mirembe kandi. Inzi kwanza kabisa mita ga bananga Enos Zaira, Enos Masika Zaira, wetu ni Muyange, mpaka kumanya. Na mugitsi kuno, na biko betu, kandi twateka mugitsi kuno, mundu nakore nabe hano umanyi ku ya kobe nobobere ligali muno mioyo gietu, kijira kogotu mwiko sivyo kwabali. Cha khutebanga isara, kusala mugitsi kuno, kijira maliga gakalondekana musara. Kogotu iki dawe. Manya babola shetani agelitsanga shetani dawe. Agelitsa abandu Bakristayo. Kumusale ligali muno mumugitsi kuno, Nyasaye abagarukitse, kijira amaliga gakalondekana musara. Nagonjo sisubira atazia mumanyingi dawe. Nyasaye amugasi. Asante.
Mirembe bosi.
Mirembe.
Nze ndula Ebushikunga, bananga Kenneth Sungu. Pole khandi mulibukana lieru, na pole indi yambananga ni khubana banje bakhana. Biza munzu umu nibasoma na bana ba hano. Mama uyu sana hano mulibukana lieru.
Senende.
Mulembe bosi. Mulembe. Mulembe. Khumita bananga Priscilla Mudoli. Azibeta yali omukeretu mulayi, khwabukananji naye, na yali omudusi. Khube hano nomukaye mulala, nali omwana aroranga ndi mpaka aleti mukanisa. Mukaye mwenoyo atsitsakile kutsa mukanisa, khandi musaza womukaye mwenoyo aroleke mukanisa, kali kumumanyi ta, Azibeta yuma wizamu, abola omukaye oyo tsia mukanisa. Kumutinye henaho sana.
Mirembe bosi. Mirembe. Bwana Mungu asifiwe. Amen. Inze Azibeta ndali ndamanya bulayi zaidi. Mukanisa omo yamanya khubukana, yamanya ikasi ili bukana, yinjilitsanga bacheni. Kumusara tsa lujendo lwelwe lukhole ndina lwanguhe, batsi bakane wa mulomba. Amen.
Amen.
Ota.
Kanisa na wale watendaji wote, hamjambo? Mirembe cha Azibeta.
Mirembe.
Poleni bandu ba Masuba, Kalandeni, Beta khwamumanya, khubetsa ni inyinga yosi khuli na William, Beta abetsa amutetekhele sana, lakini Nyasaye umubukule. Na kwa niaba ya quarterly meeting, sijui kama tuko na quarterly meeting ingine ambaye wametoka nje kusalimia, hii ni wakati wa kanisa. Na quarterly meeting ingine, walinzi wowote, kama hakuna quarterly meeting, Quaker Man, Quaker Man.
Ya bwali, olwa kuzilila bakuruchi maliga, mama Azibeta bosi mulembe kandi. Nenda mwebaza bweni msiba. Mama Azibeta nimemjua kupitia tu kwa marehemu William ambaye alikuwa wa kitengo yetu ya Quaker.
Poleni sana. Basi, asanteni.
Saa zingine mnaweza ona vile tunaenda maspidi namna hivi, vitu vimebadilika, vitu vyachengwa. Sasa, oh.
Madhabahu ya Friends, ukoo, familia na waombolezaji wote ambao wamekuja kuliwaza familia ya aliyefiwa, nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Vile kanisa imeongea, Mama Azibeta tulishiriki na yeye. Sisi kama kanisa ya Senende tumepoteza, lakini nasikia kuna mama, kuna watoto ambao ametuachia mikononi. Kwa hivyo tutatembea nao na watakuwa pamoja nasi. Kikubwa tu tunaomba maombi kwa kanisa na maombi kwa Mungu. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Asante. Nilikuwa nataka kusema hivi, vindu vyachenga, mamulile, ai, bandu bali ndina, kandi mulola khuli shibala shili. Basali bosi, musinjire mwimbe lwimbo, basali. Babaliho. Mwize ya mwimbe lwimbo.
Nitakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo.
Mwami Yesu yizominye. Amen. Mwami Yesu yizominye. Sawa.
Kibala cha Nyasaye, nze kombaga kudukayo, kandi nora butuki, bili kuliduka, mu kibala ekilayi, anena okumenya mu bitala, mu kikulu, abayenza abalisya, okobono balopelwa, yabo abali bezayo. Ombeleko enzira lubuyanzi lwikulu, nezingero sibembamba, ezinyimbo z'obuyanzi, kibala ekilayi, anena okumenya mu bitala, mu
Haya, Basuba, Basuba. Basuba bosi mwiza mwimbe. Basuba mwize ha mwimbe.
Nitazikumbuka taabu za njia nifikapo mwisho wa mwendo.
Nitawakumbuka
walionipinga nifikapo mwisho wa mwendo.
Safari.
Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea.
Nifikapo mwisho wa mwendo, rafiki aliye Mwokozi, nifikapo mwisho wa mwendo,
ndiyo natamani katika mbinguni, nifikapo mwisho wa mwendo.
Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. 121, zinyimbo za Nyasaye. Lwa kugenda n'Omwami mu bulabu bwibwe, kusangalanga muno nono, nikumuyanziza, kulamenya naye, nabo bosi bamusubira. Muhulire, musubire Yesu, murasangala muye, nimumusubira. N'obudinyu bwetu, n'obuberi bwetu, Yesu aratuliza bwosi, bwoni bwetu bwosi, nikwiyama kuye, kurakasizwa naye bwangu. Muhulire, musubire Yesu, murasangala muye, nimumusubira. Kuba nikunyola emirembe gije, kwakayanza nikusangara, yaleta buhonyi n'obuyanzi bibwe, birahebwa kubasubira. Muhulire, musubire Yesu, murasangala muye, nimumusubira. Kwakasange naye, kwakamenye naye, nikugenda naye kuinzira, kusiaye nanga, kwakanyala kuja, nikubeye nelisubira. Muhulire, musubire Yesu, murasangala muye, nimumusubira.
Asante Basuba.
Mtu wa kugonga ngoma
bana. PAG balio bimbekhu, besesekhu, bitsa khukata tsa ho, bakhubukule chendi kube. PAG.
Nataka kitu nagonga, nataka kupasuka bana. Ati namba 48. Ai. Acha niende huko, najua juu inatoka na huko.
Bandu balinjira musiribwa
mwikulu, mwikulu. Injira,
Maisha yangu Yesu
anaweza. Basi, asante. Mimi nimefika pale. Sasa kipindi ambacho kimebaki ni cha Missions Commission, yaani pastors. Karibu.
Asante. Ningependa kusema wapenzi wa Mungu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Familia, Bwana Yesu asifiwe. Baya bali eyo, Bwana Yesu asifiwe. Asante, nashuka chini kwa kuambia mji huu pole kumpoteza mpendwa mama ambaye kwamba tulikuwa tunamhitaji kwa ushauri, kwa maombi na kwa kulinda mji na kwa kutulea. Azibeta namjua, nyumba hii nimeingia mara mbili tatu, tukinywa chai, tukiwa na ushirika pamoja. Tulipompoteza, kanisa pia tumelia, kama mchungaji pia nimelia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme tu asante pia kwa familia, mmeonyesha umoja tangu mama alipolala. Tumekuwa kwa pamoja, tukiomba kwa pamoja, tukifanya kazi hii kwa pamoja. Nazidi kuwahimiza mwendelee kuwa na ushirikiano mpaka tukaweze kumaliza kazi hii ya mama na mkaendelee kuulinda mji. Bwana asifiwe. Nataka tu Friends, mahali uko simama. Tuje hapa mbele, wa Quaker, Quakers tuje hapa mbele. Tuimbe 98 Akiluya. Njooni tu hapa mbele wa Quaker. PAG wameimba, wameimba PAG, khali basuba bimbi, khali basali bimbi. Sasa Friends, nataka tuimbe kama hatutaimba tena. Kuimbe manya kutulikhanga.
Asante, karibu, karibu, karibu sana wamama, sauti nzuri.
Okhwimbe mubuyanzi bwa Yesu.
Khwimbe mutsimbabasi tsitsie, ango yaona. Lwakhutukha mwikulu, lilaba litikho lyo obuyanzi bwa bosi. Khumula, hola, khulimba lwimbo. Khuchenda hasi ha shibishi. Lwa khulimala luchendo. Lwa khutukha mwikulu, lilaba obuyanzi bwa bosi. Khumula, hola, khuli khola, khuli lwa khutukha mwikulu, lilaba litikho lyo obuyanzi bwa bosi, osi khumula, hula, khulimba, henzi khushiha sha Nyasaye. Khulikha lwa khutukha mwikulu, lilaba litikho lyo obuyanzi bwa bosi, abosi khumula, khumula, khulimba. Asante. Thank you, tuketi, tuketi. Nataka kukaribisha pastor wetu wa quarter aweze kutuelekeza kwa ofisi zetu za juu ili ya kwamba tuendelee na vipindi vilivyosalia. Absalom Majanga, mchungaji wa monthly meeting ya Senende. Pastor wa quarter.
Bwana Yesu asifiwe. Jamii, pole kumpoteza mama, na yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatuna uwezo kwa lolote, lakini Mungu ana uwezo na ana sababu. Bila kupoteza wakati, ningeomba, kuna viongozi wa vijiji vyetu, viongozi wote msimame. Nimemaliza. Asante. Na monthly meeting pia. Basi, wacha nichukue nafasi nimlete mwenzetu, nikijua kuna vijiji, kuna monthly meeting, kuna quarterly meeting na kuna afisi kuu ya kanisa letu. Iende ikawa kuna wale ambao wametoka katika yearly meetings zingine, labda kuna wale ambao wametoka katika afisi kuu ya nation, basi nimkabidhi mwenzangu ashikilie usukani huu atuletee hao.
Karibu.
Ibada ya mama wetu, familia, waombolezaji wote nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Kama umeketi na mtu msalimie, muulize ulitoka wapi na unaitwa nani na umekuja hapa kwa niaba ya nani? Asante. Unajua, it looks funny. Unaweza keti na mtu na hata humjui jina. So wakati kitu inapotea hapo, unaanza kusema nilikuwa nimekaa na mtu mwingine, alikuwa na kitenga, alikuwa na kikoi. Ni vizuri kujuana. Nachukua nafasi hii kuwasalimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Pastor Lundu, nikiwa karani wa wachungaji wetu Kaimosi, na ningependa kama wewe ni mke wa mchungaji kuja hapa mbele. Kama wewe ni mke wa mchungaji, kama ni PAG, dini zote, naomba kuja hapa mbele. Hatuna wake wa wachungaji kwa hiyo umati. Na mbona wanajificha? Wanapendanga tu sisi tuonekane tu. Sasa nataka wake wetu wakuje hapa. Amen. Kama wewe ni pastor, kuja hapa mbele. Pastor wa dini zote, naomba uje hapa mbele. Pastors, tukuje hapa mbele.
Oya. Oya. Ajanga anazitumia huko ziko kwa
Amen. Kama umeketi na mtu na anakuanga mchungaji, muulize wachungaji wanaenda hapo mbele.
Yaani zote zinatumika hizo mabeti siku hizi.
Asante, nitapeana nafasi hii wajitambulishe kwa majina na dhehebu ambalo wanachunga.
Hizo mabeti zenye nakwambia hata ukichukua hapo beti moja itakuramba.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ni Pastor Joseph Ajevi, Jesus Come Revival Ministries.
Jesus Come Ministry.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabla sija introduce my name, nimesema pole kwa jamii, pole kwa kanisa ya nyumbani, vile vile pole kwa pastor na rafiki yangu ya mission. Mimi kwa jina naitwa Pastor Otieno Micholo, nikiwa pastor wa Kisumu, Kibos Village Meeting. Na kabla sijarudisha microphone, ningependa hata kama tutakuwa na nafasi zingine, kama kuna mtu kutoka Kisumu ambaye anaweza kuwa iko kwa tent, anaweza simama na wave. Asante, najua kuna wengine wako kwa barabara wanakuja. Tuko pamoja nanyi, Mungu awabariki.
Madhabahu ya kanisa la Marafiki, waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Tunaambia jamii pole. Sisi kama kanisa tumetoka Mambai, tunashiriki na dada Maureen, na tumetoka watu wengi kule kutoka Mambai. Kwa niaba ya wale ambao wametoka Mambai, mlinzi, tumetoka group kubwa na tunaona mawingu, hatutaki tena turudi hapa. Mlinzi kuja, tumekuwa tukishiriki. Nasema poleni, poleni. Kwa majina ni Pastor Stephen Mwaka kutoka Mambai, nasema pole.
Pamoja na waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni Pastor Nathan Mae, nikiwa pastor wa Senende Village Church. Nimekuja kuomboleza, kuambia wale ambao wameachwa, Mungu azidi kuwalinda na kuwawezesha. Mungu atubariki wote.
Atakuja kuniitisha picha. Wewe.
Waliokalia madhabahu, familia ambayo imepoteza mama, marafiki na wengine wageni wote, nawasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi tumeleta rambirambi zetu. Tunashiriki na msichana Maureen pamoja na jamii ya Charles Indiazi kutoka Mambai. Kwa majina mimi naitwa Elizabeth Muyagida, nikiwa mlinzi wao. Bwana asifiwe, ambarikiwe wote. Ningesema tu wale ambao wametoka Mambai, afadhali tusimame tuwewe. Wale ambao wametoka Mambai. Asante. Bwana asifiwe. Nahubiri Eramba Friends Church. Barikiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Edwin Shunza, nahubiri Bumuyange Monthly Meeting.
Bwana Yesu asifiwe. Inulia Yesu mkono. Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Ananda, nahubiri Tegero District, mahali ambapo huyu msichana alizaliwa. Niko na washiriki hapa, tumekuja kusema poleni. Neema na faraja za Mungu ziwe pamoja nanyi. Nyumbani kwetu ni Mazigulu. Tubarikiwe sana.
Madhabahu yetu ya siku ya leo na wageni wote ambao mmefika hapa, ningependa kumsalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Niliomba dakika 1, na kwa sababu nataka niseme tu neno moja kwa Azibeta, sitarudi kusimama. Azibeta nilipooleka hapa nilimpata kanisani. Na Azibeta amekuwa mama wa bidii kanisani. Azibeta akijua tuna wageni, yeye ndiye atapika ugali. Kwa hivyo amekuwa mama wa kushughulikia wageni kanisani. Na hata kwake ukiingia, Azibeta ni mkaribishaji. Mimi kama mchungaji wake, walisema tusiseme simu simu, lakini ninasema saa 6 ya usiku ilitupata. Chenye naomba tu muombee watoto wa Azibeta, Mungu awatie nguvu. Kwa majina naitwa Pastor Kaudenje Shirisia, nikihudumu Tungululo Monthly Meeting. Mbarikiwe.
Kanisa letu la marafiki, wachungaji, marafiki wa ukoo wote, nawasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Yangu ni kushukuru Mungu kwa umbali huu, yeye ni Ebeneza. Nasema ni asante kwa nyinyi wote. Jina langu ni Pastor Lydia Ajanga kutoka Toloi Yearly Meeting, Chimarmar Monthly Meeting. Nimeona wana Chimarmar, can you stand and wave? Asante kwa kufika kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mama alifurahi nilipomwambia naenda Bible College, akaniambia, "Mwanangu, weka bidii, at least kwa Mudida tuwe na mchungaji." So nampa ua langu kama mama, wacha Mungu ailaze roho yake mahali pema. Mungu awatende mema.
Bwana Yesu asifiwe. Familia na waombolezaji wote, tusalamiane katika jina la Bwana. Hamjambo? Majina yangu Pastor Lydia Mwea, Bushikunga Monthly Meeting. Mbarikiwe.
Walio madhabahuni pamoja na waliokuja kutufunga kamba ya mama wetu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Asante kwa waliofika. Nasema pole kwa kanisa ambao mama alishiriki ndani. Pole sana kwa jamii.
Tunaomba Mungu ambaye ni Mungu wa mayatima awalinde na awafariji. Naitwa Mchungaji Janet Jibendi, natokea Nairobi, under Gachie District, nikiwa Sinai PAG. Mbarikiwe.
Madhabahu yetu ya Friends, wote ambao wamekuja kutufunga mkanda, nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimepatikana hapa, niko QCP. Wenye hawajui QCP ni Sunday School, siku hizi Friends wanaita Quaker Children Program, nikiwa mhubiri wao. Barikiwa.
Asante, Mchungaji Kibendi. Obe Mkirima. Asante. Nimeona jina yetu na nikafurahia. Kwa ningependa wana Bushikunga nisalimie kwa hewa. Bushikunga members. Bomoyange members. Senende. Amen. Kwa hivyo tutakomea hapo. Mama ameenda, wacha roho yake ipumzike katika njia ya amani. Nilipotazama hii picha, nilijiuliza mambo mengi, ya kwamba unapoangalia hii picha ni mrembo wa warembo, lakini ukiangalia pale unashindwa hii sura ilienda wapi. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kutupa msichana huyu, tumekaa naye miaka hii yote na Mungu amenyakua roho yake. Ofisi tunaambia familia, Mungu awaliwaze, awafunge mkanda mnapozidi kuomboleza mama wenu. Mungu atubariki wote.
Asante, thank you so much, karani wetu wa wachungaji. Nataka twende kusikiza neno. Lydia, tupatie wimbo mzuri, nataka tukaribishe mchungaji. Wimbo mzuri, Injili ama TTN 13. O 13.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Nataka tuangalie Injili namba 13. 113. Injili 113. Tuimbe kwa furaha na tusimame tafadhali. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mwokozi kama Yesu, yu